Tukupe sifa Mungu, umetenda mambo makuu ya ajabu Bwana, ni lazima tukuinue Yawe. Ni mangapi umeyatenda kwetu, ni lazima tukupe sifa Mungu, umetenda mambo makubwa sana, ni lazima tukupe sifa na utukufu.
Msikilizaji wangu wa 89.5 Mashujaa FM, ninamshukuru Mungu Jumanne hii njema ambayo Bwana amenipa kukutana pamoja nawe katika kipindi hiki cha Amka na Yesu. Imekuwa ni neema ya kipekee kabisa kukutana pamoja nawe. Tunamshukuru Mungu kwa kuwa yeye ni mwema, kwa maana fadhili zake ni za milele. Hatuna namna ya kuweza kuyanena matendo makuu ambayo Bwana anayafanya katika maisha yetu, lakini yatosha kusema kwamba tunamshukuru Mungu kwa kuwa yeye ni mwema, kwa maana fadhili zake ni za milele. Na Jumanne hii njema, asubuhi hii, Bwana amenipa neema ya kukuletea ujumbe wa kinabii ambao Mungu ameweka ndani ya moyo wangu. Nilisema nawe jana kwa habari ya kurudi kwa Bwana wetu Yesu Kristo mara ya pili kwamba ni tukio ambalo liko halisi, na nikasema nawe kwamba leo nitakwambia kwamba Yesu atarudije. Watu wamedhihaki sana kwa habari ya kurudi kwa Bwana wetu Yesu Kristo, lakini ni ukweli kwamba kurudi kwa Bwana wetu Yesu Kristo ni tukio halisi, litatokea kwa maana ni kweli. Yeye mwenyewe alisema, malaika walisema, Roho Mtakatifu anashuhudia, na kila kiumbe kinasubiria kurudi kwa Bwana wetu Yesu Kristo ili utukufu wa Mungu ukaweze kudhihirishwa. Nami ningependa nimshukuru Mungu kabla sijaleta ujumbe huu wa kinabii kwako. Baba yangu na Mungu wangu mtakatifu, Baba wa Bwana wangu Yesu Kristo, Mungu aliye hai, ninakushukuru sana Baba kwa neema yako ya kipekee kabisa kunipa neema ya nafasi kukutana pamoja na msikilizaji wangu huyu ambaye Bwana umenipa akasikie ujumbe huu ambao Bwana umeweka ndani ya moyo wangu. Ninaomba Baba uturehemu. Ninaomba Mungu wangu uturehemu. Na ninakuomba Baba ututakase kwa damu ya mwana-kondoo Yesu Kristo katika roho zetu, nafsi zetu na miili yetu. Na Baba ninaomba ukaseme nasi Mungu asubuhi ya leo. Naomba Mungu uliye hai useme nasi kile ambacho umekusudia, kile ambacho Baba inakupendeza kuzungumza nasi. Naomba Baba ukaseme nasi. Tuko tayari kusikia kutoka kwako kwa habari ya kurudi kwako Yesu mara ya pili. Tuko tayari kusikiliza kutoka kwako Mungu wetu, maana tunakutarajia wewe mwenyewe kuja kulinyakua kanisa lako. Hivyo mioyo yetu ina shauku, kila kiumbe kina shauku. Nami ninaomba Bwana ukasimame nasi katika jina la Yesu, amen. Msikilizaji wangu wa Amka na Yesu, nilikuahidi jana ya kwamba leo nitasema nawe kwa habari ya kwamba Yesu atarudije. Katika Wathesalonike wa kwanza sura ya 5 mstari wa kwanza mpaka wa 3, maandiko matakatifu yanasema, lakini ndugu, kwa habari ya nyakati na majira hamna haja niwaandikie, maana ninyi wenyewe mnajua yakini ya kuwa siku ya Bwana yaja kama vile mwivi ajavyo usiku. Wakati wasemapo kuwa amani na salama, ndipo uharibifu wajiapo kwa ghafla. Msikilizaji wangu, moja ya namna ambayo Bwana Yesu atarudi, yeye mwenyewe alitabiri kwamba hakuna mtu ajuaye siku wala saa. Yeye mwenyewe akasema katika hali ya ubinadamu, alisema yeye mwenyewe hajui isipokuwa Mungu Baba ndiye anayejua. Lakini nafikiri ni vizuri nikasema jambo hili ya kwamba kurudi kwa Bwana wetu Yesu Kristo ni tukio zuri sana. Kila mmoja ni vizuri akalitaraji. Lakini huwa ninapenda kutoa changamoto. Wewe mtu wa Mungu, wewe ambaye ni Mkristo, unayetamani uone Bwana Yesu akirudi, ni kipi kinachokufurahisha unatamani kuona Bwana Yesu amerudi? Kazi gani ya Mungu ambayo umeifanya hata unatamani kuona Bwana Yesu akirudi? Binafsi huwa sitamani Yesu arudi kwa sababu sijaitenda kazi yake ipasavyo. Nina deni kubwa sana la kuihubiri Injili, hivyo sitamani kumwona Bwana Yesu akirudi sasa. Ninazungumza jambo hili kutoka ndani ya moyo wangu. Ninapenda nikuhubirie wewe ambaye hujaokoka uweze kuokoka, ili hata kama Yesu anakuja basi tutakuwa na jambo ambalo tumelifanya chini ya uso wa dunia.
Kwa hiyo namna ambavyo Yesu ambavyo atarudi, mmojawapo ni kwamba Yesu atarudi ghafla bila kutarajiwa, kama ambavyo tumesoma katika Wathesalonike wa kwanza sura ya 5 mstari wa kwanza mpaka wa 3. Maandiko yanasema kwamba pale ambapo tutakuwa tunadhani kwamba kuna amani, pale ambapo tutakuwa tunaona kwamba ni salama, ndipo uharibifu wa ghafla utakapokuwa unakuja. Nadhani haya ni mambo ambayo yako dhahiri, unaweza ukayaona katika dunia hii, jinsi ambavyo tunaweza kuwa tunajidanganya kwamba ni amani, ni salama. Maandiko yanasema ndipo ambapo Kristo atatokea. Ndipo Kristo ambapo atatokea tukiwa tunajidanganya kabisa kwamba sasa kuna amani, mambo yako vizuri, ndivyo ambavyo Yesu atakuja kutokea kulinyakua kanisa lake. Lakini pia namna nyingine ambayo Yesu atakuja, atakuja ghafla kama umeme. Alitabiri yeye mwenyewe akasema katika Mathayo sura ya 24 mstari wa 27, anasema kwa maana kama vile umeme utokavyo mashariki ukaonekana hata magharibi, ndivyo hivyo ndivyo kutakavyokuwa kuja kwake mwana wa Adamu. Alitabiri yeye mwenyewe kuja kwake kutakuwa ni kwa ghafla mno, kama vile umeme unavyoweza kutokea, kama vile ambavyo unaweza ukaona umeme unavyotokea, ndivyo ambavyo Kristo atakavyoweza kutokea kwa ghafla mno. Watu ambapo tutakuwa tumejisahau, ndipo ambapo Kristo atakapotokea, na wale ambao watakuwa kuwa wamejiandaa katika kazi na kumtumikia Mungu kwa uaminifu, hao ndio watakaoweza kunyakuliwa. Kama kwa namna ile ile ambavyo Kristo alichukuliwa kwenda mbinguni, ndivyo hivyo hivyo Kristo atakavyorudi hapa duniani. Wakati Bwana Yesu alivyomaliza kazi yake hapa duniani, siku ile amekusanyika na wanafunzi akiwa amewapa maelekezo thabiti kabisa kwa habari ya kazi ambayo walipaswa kuifanya. Siku hiyo alichukuliwa na jeshi la malaika akapelekwa mbinguni, akapaishwa akapelekwa mbinguni. Maandiko yanasema katika Matendo ya Mitume sura ya kwanza mstari wa 10 mpaka wa 11, malaika wakasema maneno haya, akasema huyu Yesu aliyechukuliwa kutoka kwenu kwenda juu mbinguni atakuja jinsi hiyo hiyo mlivyomwona akienda zake mbinguni. Ndivyo ambavyo Kristo atakavyoweza kurudi. Ndivyo ambavyo ataweza kurudi. Lakini ni muhimu kujua kwamba Bwana Yesu atarudi kwa nguvu na utukufu mwingi mno mno. Luka sura 21 mstari wa 27 anasema, hapo ndipo atakapomwona mwana wa Adamu akija katika wingu pamoja na nguvu na utukufu mwingi. Kurudi kwa Bwana Yesu sio kwa kawaida. Kiukweli kabisa, tukimruhusu Mungu kuonekana katikati yetu, ashuke Mungu kama Mungu, wana wa Israeli wanafahamu vizuri. Na ninajua hata sisi katika Agano Jipya tunafahamu, baadhi ya watu wanaweza kuwa wanafahamu vizuri. Mungu akiamua kushuka kama Mungu kwa utukufu wake kweli kweli, huwa panakuwaga na patashika vibaya mno. Sasa maandiko yanasema kwamba Yesu atakaporudi mara ya pili, atarudi kwa nguvu na utukufu mwingi. I say, usipime mpendwa msikilizaji wangu. Atarudi huyu Mungu na nguvu na utukufu mwingi, lakini ataonekana kwa kila mmoja. Kila mmoja ataweza kumuona Bwana Yesu atakapokuwa amerudi. Ni tofauti sana na mafundisho ya uongo ambayo yanatembea leo. Wako watu wanawadanganya watu kwamba Yesu alikwisha kurudi na kwamba sasa hivi tuko katika kipindi cha zile siku miaka 1000 ambayo watu wanapita kwenye mateso. Haya ni mafundisho ya uongo, kwa sababu kurudi kwa Kristo ni lazima kila kiumbe ataweza kumwona. Ufunuo 1 mstari wa 7 anasema, tazama yuaja na mawingu, na kila jicho litamwona, na hao waliomchoma na kabila zote za dunia wataomboleza kwa ajili yake. Naam, amina. Kwa hiyo siku Kristo atakavyorudi, kila jicho litamwona. Haiwezekani tunadanganywa na watu leo kwamba Yesu amekwisha kurudi na tuko kwenye miaka 1000 ya mateso, wakati hakuna jicho ambalo limemwona Yesu alivyorudi. Yesu bado hajarudi, bado anaendelea kutuandalia makao, na sisi tunapaswa kuendelea kuihubiri Injili. Watumishi wa Mungu tuendelee kuihubiri Injili, watu waweze kuokoka, watu waweze kumrudia Bwana Yesu, watu waweze kuokolewa, watu waweze kuzaliwa mara ya pili, ili wakaweze kuurithi ufalme wa mbinguni. Yesu bado hajarudi, lakini kurudi kwake ni halisi. Atarudi kuja kulinyakua kanisa lake. Nafikiri ni muhimu kujua uko mfululizo wa mambo ambayo yanapaswa kutokea Kristo atakaporudi mara ya pili. Jambo moja ni kwamba siri asizozijua mwanadamu tokea zamani zitakuwa zimekamilika. Siri zote ambazo mwanadamu alikuwa hazijui zitakuwa zimekamilika, na ndipo Kristo atakapoweza kutokea. Ufunuo sura ya 10 mstari wa 6 mpaka wa 7. Maandiko yanasema hivi ya kwamba Hapatakuwa na wakati baada ya haya isipokuwa katika siku za sauti ya malaika wa saba atakapokuwa tayari kupiga baragumu. Hapo ndipo siri ya Mungu itakapotimizwa, kama alivyowahubiri watumishi wake hao manabii. Siri zote za wanadamu, siri zote asizozijua mwanadamu tangu kuumbwa kwa misingi ya ulimwengu zitakuwa zimekamilika, ndipo Kristo atakavyoweza kudhihirishwa. Lakini moja mfululizo wa mambo ambayo yatatokea Kristo atakaporudi ni kwamba watu wa Mungu wataingia katika utukufu wake kabisa. Wataingia katika utukufu wake. Wafilipi sura ya 3 mstari wa 20 mpaka 21 inasema, kwa maana sisi wenyeji wetu uko mbinguni, kutoka huko tena tunamtazamia Mwokozi Bwana Yesu Kristo, atakayeubadili mwili wetu huu wa unyonge upate kufanana na mwili wake wa utukufu, kwa uweza ule ambao kwa huo aweza hata kuvitisha vitu vyote viwe chini yake. Iko hivi mpendwa msikilizaji wangu, miili hii tuliyo nayo ni miili ya muda hapa duniani. Uko mwili wa utukufu ambao Bwana Yesu atakuja kutuvika atakapokuja kutunyakua. Ule mwili wake wa utukufu, ule mwili wake wa utukufu. Yesu atatuvika mwili wa utukufu ambao katika huo tutafanana na yeye, tutafanana na yeye. Miili hii ndugu, ni miili ambayo hatutaweza kwenda nayo mbinguni. Miili hii yenye kuugua, yenye kupata magonjwa, yenye kuchoka, tutavikwa miili yenye utukufu. Lakini moja jambo ambalo litatokea, waliokufa katika Kristo watafufuliwa kwanza kabla ya watu ambao wanamwamini Yesu walio hai watakavyonyakuliwa. Wakorintho wa pili sura 4 mstari wa 14 inasema kwamba tukijua kwamba yeye aliyemfufua Bwana Yesu atatufufua sisi nasi pamoja na Yesu na kutuhudhurisha pamoja nanyi. Ndivyo ambavyo Biblia inasema kwamba Yesu atakavyokuja, wale waliokufa katika Kristo watafufuka kwanza, ndipo na sisi tutanyakuliwa pamoja nao kwenda mawinguni, kuchukuliwa na Bwana Yesu. Ndivyo ambavyo tutakavyoweza kunyakuliwa pamoja nao. Lakini moja jambo ambalo ni vizuri sana ukalifahamu, mpendwa msikilizaji wangu, ni kwamba moja mfululizo wa mambo ambayo yatatokea ni kwamba waumini wale walio hai watakusanywa kukutana pamoja naye, kama ambavyo nimesema ya kwamba tutanyakuliwa pamoja nao. Maana maandiko yanasema kwamba naye atawatuma malaika zake pamoja na sauti kuu ya parapanda, nao watawakusanya wateule wake toka pepo nne, yani kutoka pande nne za dunia, toka mwisho huu wa mbingu mpaka mwisho huu. Watakapokuwa wamekusanywa, ndipo sasa nasi tutaungana pamoja na watakatifu wengine ambao walikuwa wamelala. Tutamlaki Bwana Yesu mawinguni, tutamlaki, tutanyakuliwa kwa nguvu ya utukufu tukiwa tumevikwa miili mipya. Lakini pia ni vizuri ukaelewa, moja ya mambo ambayo yatatokea ni kwamba uumbaji wote utatekwa, utawekwa huru kutoka hali ya utumwa. Maandiko yanasema katika ile Warumi sura ya 8 mstari wa 19 mpaka 21, maandiko matakatifu yanasema, kwa maana viumbe vyote pia vinatazamia kwa shauku nyingi kufunuliwa kwa wana wa Mungu. Kwa maana viumbe vyote pia vilitiishwa chini ya ubatili, si kwa hiari yao, ila kwa sababu yake yeye aliyevitiisha katika tumaini, kwa kuwa viumbe vyenyewe navyo vitawekwa huru na kutolewa katika utumwa wa uharibifu, hata viingie katika uhuru wa utukufu wa watoto wa Mungu. Bwana Yesu alizungumza jambo moja katika Marko ile sura ya 16 mstari ule ukianzia mstari wa 15 na kuendelea. Ngoja nisome neno hili. Marko sura ile ya 16. Bwana Yesu anatoa maagizo haya, anasema mstari wa 15 anasema, akawaambia, enendeni ulimwenguni mote mkaihubiri Injili kwa kila kiumbe. Maandiko matakatifu, Bwana Yesu mwenyewe anasema kwamba twende tukaihubiri Injili kwa kila kiumbe. Mtu mmoja aliniuliza kwamba kwa nini Bwana Yesu anasema tukahubiri Injili kwa kila kiumbe na si kwa wanadamu tu? Akauliza kwamba kwa nini tukahubiri kwa viumbe vyote, kwani viumbe navyo wenyewe vitasikia? Warumi sura ya 8 mstari wa 19 mpaka 21 inatoa jibu halisi la nini Yesu alikuwa akimaanisha. Kila kiumbe chini ya mbingu kinatazamia kwa shauku nyingi kufunuliwa kwa mwana wa Mungu Yesu Kristo aliye hai. Kila kiumbe, kila kiumbe, mpendwa msikilizaji wangu, kinaugua, kina shauku kusubiriwa kufunuliwa kwa Yesu Kristo. Kila kiumbe. Na nikamfundisha kwamba kuna mambo mengi ambayo tunapaswa kuyafanya tuonyeshe ule upendo wa Kristo kwa viumbe vingine vyote.
Tunapaswa kufanya hivyo. Sasa ni muhimu sana kutambua kwamba mmoja wa mfululizo wa mambo ambayo yatatokea kabla ya kurudi kwake Yesu, uumbaji wote utawekwa huru kutoka katika hali ya utumwa. Hata viumbe vingine viko kwenye utumwa, mpendwa msikilizaji wangu, viko kwenye utumwa mkubwa, vinasubiria mwanadamu atakapokombolewa na vyenyewe vitakuwa vimekombolewa. Lakini moja ya jambo ambalo litatokea katika mfululizo wa mambo ni kwamba kila adui ataharibiwa. Kila adui wa Kristo ataharibiwa. Wakorintho wa kwanza sura 15 mstari wa 24 mpaka 25. Maandiko yanasema hivi: hapo ndipo mwisho atakapompa Mungu Baba ufalme wake, atakapobatilisha utawala wote na mamlaka yote na nguvu, maana sharti amiliki yeye, hata awaweke maadui wake wote chini ya miguu yake. Yesu atakaporudi, kila adui wa msalaba ataharibiwa, maana ufalme utabaki mmoja tu wa Yesu Kristo aliye hai. Ufalme wake ndio utakaobaki, ufalme ambao utakuwa uko hai, ufalme ambao utatawala milele na milele. Ufalme wa mwana wa Mungu Yesu Kristo ndiye atakayekabidhiwa kiti cha enzi cha Mungu Baba kutawala milele na milele pamoja na watakatifu ambao waliyaishi maisha mazuri hapa duniani. Jambo la lingine ambalo litatokea katika mfululizo wa mambo ni kwamba shetani atafungwa. Katika ile Ufunuo sura 20 mstari wa kwanza mpaka wa pili anasema, kisha nikaona malaika akishuka kutoka mbinguni mwenye ufunguo wa kuzimu na mnyororo mkubwa mkononi mwake, akamshika yule joka, yule nyoka wa zamani ambaye ni Ibilisi na Shetani, akamfunga miaka 1000. Ndiyo, adui atafungwa, shetani atafungwa. Lakini jambo la mwisho, la pili kutoka mwisho ni kwamba hukumu itatolewa. Maandiko anasema katika ile Wathesalonike wa pili sura ya kwanza mstari wa 6 mpaka wa 9 anasema, kwa kuwa yeye ni haki mbele za Mungu kuwalipa mateso wale wawatesao ninyi, wakati wa kufunuliwa kwake Bwana wetu Yesu Kristo kutoka mbinguni pamoja na malaika na wa uwezo wake katika mwali wa moto, huku akiwalipiza kisasi wao wasiomjua Mungu na wao wasioitii Injili ya Bwana wetu Yesu Kristo, watakaoadhibiwa kwa maangamizi ya milele, kutengwa na uso wa Bwana na utukufu wa nguvu zake. Hii ni hali ambayo ni halisi kabisa, ambayo maandiko yanasema kwamba itatolewa hukumu dhidi ya watu ambao hawamwamini Yesu, hawaiamini Injili ya Yesu, hawaitii Injili, hawaitii Injili. Biblia inasema hukumu itatolewa dhidi ya watu hao. Watu hao watahukumiwa, wote ambao wanaikataa Injili ya Yesu, wote ambao hawaitii Injili ya Yesu watahukumiwa. Jambo la mwisho ambalo ningependa kulisema siku ya leo, moja ya mambo ambayo yatatokea katika mfululizo wa mambo yatatokea ni kwamba utawekwa ufalme ambao hautaharibika kamwe. Ufalme wa Bwana Yesu ni ufalme ambao hautaharibika kamwe. Katika Danieli sura ya 2 mstari wa 44, mtume nabii Danieli anatabiri habari ya ufalme wa Kristo akisema maneno haya, anasema, na katika siku za wafalme hao Mungu wa mbinguni atausimamisha ufalme ambao hautaangamizwa milele, wala watu wengine hawataachiwa enzi yake, bali utavunjwa falme hizi zote vipande vipande na kuziharibu, na utasimama milele na milele. Alikuwa akitabiri falme ambazo zitakuwa zikitawala katika dunia na majira ambayo yatafika ambayo Bwana Yesu atakuja kusimamishiwa ufalme wake kutawala milele na milele. Ufalme wa Bwana Yesu ni ufalme ambao hautaharibika, hautaweza kutikiswa na ufalme mwingine wao yote, kwa sababu falme zingine zote zitaharibiwa, na ndipo ufalme wa Bwana wetu Yesu Kristo tutakapotawala pamoja naye. Sote tunaomwamini Yesu na kumtii tutatawala pamoja naye, tutatawala. Sasa msikilizaji wangu, ni vizuri sana ukaweza kujipanga. Unatamani Yesu arudi akukute bado unacheza hapa duniani? Mimi ninatambua ya kwamba muda wetu wa kuishi hapa duniani ni mdogo sana. Ninafikiri wewe unajua umri wako, unajifahamu vizuri. Je, unatamani kuendelea kucheza na maisha haya? Unatamani kuendelea kuchezea nafasi ambayo Yesu anakupa? Unatamani kuendelea kuichezea chezea ili Yesu akija uhukumiwe? Mimi asubuhi ya leo ninakushauri kama mpako mafuta wa Kristo ambaye Bwana amenifanya kuwa sauti yake. Wewe ambaye unanisikiliza, sitamani nikuone ukienda kuangamia. Ninatamani nikuone ukichukua hatua ya kumwamini Yesu kama Bwana na Mwokozi wa maisha yake, ili usihukumiwe. Maana wote wasioitii Injili, wote wasiomwamini Yesu kama Bwana na Mwokozi wa maisha yao, wote wasiomwamini Yesu kama mwana wa Mungu aliyekuja hapa duniani kuja kuokoa ulimwengu, wote watahukumiwa, watahukumiwa.
Kwa nini uhukumiwe wakati Mungu amekupa neema ya kuisikia injili hii ya kweli asubuhi ya leo? Ningependa asubuhi hii uchukue hatua, msikilizaji wangu, uchukue hatua ya kuweza kumwamini Yesu kama Bwana na Mwokozi wa maisha yako. Baba, ninakushukuru. Nimeusema ujumbe ambao umeweka ndani ya moyo wangu, ukaumimine katika ulimi wangu, e Bwana, kwa ajili ya msikilizaji wangu huyu, kwa habari ya kurudi kwako Yesu. Baba, ninaomba rehema kwa ajili ya msikilizaji wangu huyu ambaye alikuwa haiamini Injili, alikuwa hakuamini wewe Yesu kama mwana wa Mungu, alikuwa hakuamini wewe Yesu kama Mungu kamili ambaye ulivaa mwili kuja hapa duniani kuja kuniokoa mimi na yeye. Ninaomba Mungu wangu mwaminifu umrehemu msikilizaji wangu huyu ambaye hakuamini wewe Yesu kama mwana wa Mungu, hakuamini wewe Yesu kama Bwana na Mwokozi wa maisha yake. Mungu, ninaomba umrehemu. Msikilizaji wangu, kama unataka kumpokea Yesu awe Bwana na Mwokozi wa maisha yako, au unataka kutengeneza maisha yako na Bwana Yesu leo, yamkini ulikuwa umeanguka, ninahitaji urudie maombi haya na Bwana ataenda kukusamehe. Sema, Bwana Yesu, nimesikia ujumbe wako, ninaomba Baba unirehemu. Nimekutenda dhambi wewe peke yako, sistahili hata kuitwa mwana wako, lakini asubuhi ya leo ninanyenyekea chini ya mkono wako ulio hodari. Ninaomba Bwana unisamehe. Futa jina langu kwenye kitabu cha hukumu, andika jina langu kwenye kitabu cha uzima. Bwana Yesu, ninafungua moyo wangu, karibu ndani ya moyo wangu. Ninaamini ya kwamba Yesu ni Bwana na Mwokozi wa maisha yangu. Ninaamini ya kwamba Yesu ni mwana wa Mungu. Ninaamini ya kwamba utakuja kunipokea Bwana, utakuja kuninyakua kama sehemu ya kanisa lako. Ninaomba Bwana unitakase kwa damu yako takatifu, kwenye roho yangu, kwenye nafsi yangu na kwenye mwili wangu, katika jina la Yesu. Amen. Tulia nikuombee msikilizaji wangu. Baba, ninakushukuru. Kama magharibi na mashariki jinsi zilivyo mbali, ndivyo ambavyo wewe Mungu unasamehe na kusahau kabisa dhambi, uovu na makosa yetu. Ninakushukuru kwa kumsamehe msikilizaji wangu huyu, nami ninatangaza neema ya msamaha juu yake. Umesema wowote tutakaowaondolea dhambi watakuwa wameondolewa, na wote tutakaowafungia dhambi watakuwa wamefungiwa. Nami ninatangaza kufunguliwa dhambi kwa mtumishi wako huyu ambaye umemsamehe na kumtakasa kwa damu yako Yesu. Nami ninaomba neema ya kusimama kwenye wokovu. Ninaomba neema Mungu ya kusonga mbele katika wokovu, huyu ambaye alikuwa ameanguka na huyu ambaye alikuwa hakuamini. Mungu, ninaomba neema ya kusonga mbele katika wokovu katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Asante Baba kwa kusamehe, asante Mungu kwa kumtakasa, asante Mungu kwa kumzaa mara ya pili akawe mtumishi wako. Pokea sifa, heshima na utukufu katika jina la Yesu. Amen. Msikilizaji wangu, nikuombe sasa, wewe ambaye umesali sala hii pamoja nami, usiache kunijulisha kupitia namba 0754 44. Naomba nirudie, usiache kunijulisha kupitia namba 0758 44 38 73, 0758 44 38 73. Yamkini wewe mwingine pia ulichelewa kusali sala hii pamoja nami. Ninataka uniambie, tumie message au nipigie simu, nami nitaenda kuomba nawe. Tafadhali, ukiona jambo lolote, wasiliana nami kwa namba hizo. Mimi ni mtumwa wa Kristo, Shagihilu wa Shagihilu, ninakutakia baraka za Mungu Jumanne hii ya leo katika jina la Yesu. Amen.
Ni mangapi umeyatenda kwetu, ni lazima tukupe sifa Mungu. Umetenda mambo makuu ya ajabu Bwana, ni lazima tukuinue Yawe. Ni mangapi umeyatenda kwetu, ni lazima tukupe sifa Mungu. Umetenda mambo makubwa sana, ni lazima tukupe sifa na utukufu. Utukufu ni wako Mungu. Oh, Jehova umetamalaki.